Wa ligi msimu ni Azam.
Ah, we. Huyu bwana mimi sina imani naye. Na mimi Mwayombo, naomba nisikize kitu kimoja blaza.
Yani issue ehe.
Mimi bwana nitakuwa wa mwisho kabisa duniani. Najua Rachid Tausi amenizidi CV kwenye masuala ya football, lakini nitakuwa wa mwisho kuamini kwamba Yoro Diaby ni mchezaji ambaye anapaswa kuilinda baki ya Azam, kumlinda yule golikipa.
Na mimi naungana na wewe hapo hapo.
Nitakuwa wa mwisho.
Na mimi naungana na Nira hapo hapo.
1v1 marking mbovu, anawini mipira ya juu, anaweza kupiga long balls tu. Passing ability yake mbovu.
Na mbio hana.
Bro, jana ujue kuna kosa lilifanya pasipo Lusajo Mwaikenda, Elie Mpanzu alikuwa anaenda kuscore goli la pili. Yaani ukiwa na defender wa design ile, alafu unakuja kuniambia kwamba ni ametoka nje ya nchi, labda thamani yake kwa sababu ameshuka Terminal 3. Lakini aina ya mabeki wale ambao wana uwezo mkubwa kuliko yeye ndani ya ardhi ya Tanzania wapo wengi sana. Ibrahim Ame katika miguu ya Wilson Nangu, ili nalirudia tena, mimi nimeangalia wachezaji wote kuanzia mwanzo wa msimu mpaka sasa hivi. Katika miguu ya Wilson Nangu tunapata Yoro Diaby 10. Sema tu tumeshindwa kuthamini ubora wa wachezaji wetu wazawa.
10?
Haki ya Mungu sio kwa Yoro Diaby.
Ah, kaka. 10.
Mimi mpaka nimeapa nasho.
Yaani maana yake kiwango cha Yoro ni mara 10 ya kiwango cha Wilson Nangu.
Yoro Diaby hagusi hata therusi anachokifanya Wilson Nangu. Nangu anafanya vile akiwa na JKT Tanzania brother, timu ambayo muda mwingi wanacheza kama second team ujue.
Ehe.
Mchukue Yoro mpeleke pale. Utakuja kunotice ninachokwambia.
Sio mara 10 bana.
Hukubaliani naye?
Kinafika mara 10.
Mara 10.
Yaani anacheza kwenye timu ambayo ina deserve ku
Mara 10, mara 10 ni mchezaji ambaye labda yuko huko Katavi Rangers huko inayoshiriki ligi ya mkoa.
Sio Katavi, yani Yoro Diaby mwenyewe nisikilize. Yoro Diaby ni mchezaji ambaye anacheza Premier lakini ana makosa ya under 20, under 17.
Ehe.
Kama unacheza Premier una makosa hayo. Bro, noti kwenye mechi ya kwanza nakumbuka ile mechi tulikuwa tunaangalia tupo ofisini ya Simba na Azam.
No, yani ehe.
Alimpasia pasi ya makusudi Leonel Ateba ujue.
Makusudi?
Sasa ina maana alikuwa hajui sehemu anapopeleka.
Bahati mbaya.
Bahati mbaya bwana.
Bahati mbaya.
Eh.
Hebu unajua mnisikilize.
Si Ngoma jana amempasia Nado.
Umesikia? Kuna blocking, umesikia?
Sasa Chemalo ni mwenyewe anatoa assist kibao.
Eh.
Umesikia kuna blocking alafu kuna pasi ujue. Ya Ngoma jana ilikuwa blocking. Nado wameblock mpira vizuri wakafanya turning over akawin. Na jana Ngoma akakosea pasi zaidi ya moja. Lakini huyu tunamuongelea hapa Yoro Diaby, jamani tujirudie na tujiridhishe. Kacheza kwenye system zote ujue. Angecheza kwenye system moja nisingemlaumu. Baada ya mechi ya Yanga ya kwanza ambao alicheza kama left right sided center back kwenye back 3.
Back 3 eh.
Sikuweza kumlaumu sana. Nilihitaji kumuona kwenye system ya back 4. Kipi ambacho anakuja kukiofa ndani ya ukuta wa Azam? Yaani kuna muda unamkumbuka yule mwenye majeruhi ya kila siku Abdalla Heri. Wala nisikufiche bro.
Kwa hiyo manake mnataka kusema kwamba Azam asitarajiwe kuona kwamba anaweza kuizuia Yanga.
Nakupa muda kwa defense ile.